Mwalimu ametueleza kuhusiana na vijana kuitumia fursa, kuhusiana na kuitumia fursa. Tuitumie fursa kama alivyotuelekeza mwalimu, tuitumie fursa kama mwalimu alivyotuelekeza kwa muda wetu huu ambao tuliokuwa nao, kama mashehe zetu walivyotumia fursa katika muda wao jinsi ulivyokuwa. Ndugu zangu, tuko katika doru ya nasaha hivi sasa. Shehe wetu Sheikh Abdallah kutoka kule Majengo, nafasi hii sasa ni ya kwako uweze kutueleza inshallah. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa dini. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa qurrata a'yunina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuliokusanyika hapa kwa ajili ya kumuomba yeye, na yeye ndiye ambaye aliyetupa ahadi tumuombe ili atujibu maombi yetu kwa kauli pana iliyomo ndani ya Qur'ani kwa kusema ud'uni astajibu lakum, niombeni nami nitawajibuni. Kwa maneno haya tunaitakidi na tunakubali kwamba popote tunapokusanyika kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lile ambalo tunalomuomba tunayakini kwamba ni lenye kujibiwa. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhana atujibu maombi yetu. Awali ya yote, kwanza niwapongeze ndugu zangu walioandaa hadhara hii kwa umakini mkubwa, wakiwemo marafiki zangu, vijana wenzangu. Naamini kabisa tukio hili ni tukio ambalo linalotukumbusha mbali sana, na umbali wa kutukumbusha kwake ni pale ambapo tunapomuona Sheikh Ramadhani yuko mbele yetu. Lakini kumbukumbu ya Sheikh Ramadhani inatupelekea pia kuwakumbuka mashekhe wengine wote waliotangulia waliyefanya kazi kwa juhudi kubwa katika mkoa wetu huu wa Dodoma na nje ya mkoa wa Dodoma. Hatutokuwa na nafasi ya kuwataja mmoja baada ya mwingine, lakini naamini kadiri ninavyozungumza hivi, kila mmoja akipitisha mawazo yake anatambua kwamba tulikuwa na nani, alifanya nini, sifa yake ilikuwaje na sasa yuko wapi. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na mbele ya Allah Tabaraka wa Taala tutarejea. Baada ya wasifu huu wa ndugu zangu waliokuwa wameutekeleza kwa kutukusanya huku na kufanya dua, katika nasaha zangu mimi nitaeleza hadithi moja tu. Hadithi hii kwanza imekuwa si katika mwenendo endelevu tunaoendelea nao kuutekeleza kimajukumu, bali inawezekana tunafahamu, lakini pia vile vile tumeiweka mbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwa hadithi aliyoipokea Abu Huraira kwamba ma min abdin yamuru biqabri rajulin kana ya'rifuhu fi dunya fayusallim alayhi illa arafahu wa radda alayhi salam. Kwa kweli tungekuwa tunaichukua hadithi hii tunaifanyia kazi, ala kulli hali tungekuwa mbali kiimani na kiutulivu na kiuchamungu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatukumbusha mahusiano ya baina ya sisi tulio hai Na wale ambao waliotangulia hasa katika maeneo yao ambao tulikuwa tumewazika, kwa kinywa kipana zaidi na bora kwetu sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mja yoyote, hakuna mtu yoyote atakayepita katika kaburi la mtu ambaye alikuwa anamfahamu katika maisha ya kidunia kisha akamsalimia pale alipokuwa kaburini, illa arafahu, isipokuwa yule aliyokuwa kaburini anamjua yule aliyemsalimia akiwa duniani. Waradda alayhi salam, na yeye anamrudishia salamu, ikimaanika kwamba aliyefariki na yeye anarudisha salamu ile ambaye yule aliyekuwa hai amemsalimia. Na ndivyo anavyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba katika maisha yake yote aliyokuwa akiishi, alipokuwa katika mji wa Madina, hakuacha kuwa ni mwenye kufunga safari kwenda kuwasalimia wale watu waliokuwa Baqi, kina Saidina Uthman ibn Affan, ambao hawa katika membar huwa tukiwataja na tunawaambia kwamba Jami'il Qur'ani, yeye ndiye ambaye ameikusanya Qur'ani yote. Akiwa katika mji wa Madina amezikwa katika makaburi ya Baqi, na ukienda Madina hauachi kwenda kumzuru Saidina Uthman ibn Affan Dhinuraini akiwa katika eneo hilo ambalo alikuwa amezikwa. Na ukifika unamwambia assalamu alayka ya Uthman ibn Affan, assalamu alayka ya Dhinurain, amani iwe juu yako ewe Dhinuraini. Na kwa nini kaitwa Dhinuraini? Ameitwa Dhinuraini kwa sababu mtu huyu alifanya juhudi kubwa katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi yake. Penzi la kwanza la Saidina Uthman ibn Affan, alipomuona Mtume Muhammad analingania dini, akamfuata akawa naye. Ilipotoka amri ya kuhamia Habash, Saidina Uthman ibn Affan alitoka kwenda Habash kwa ajili ya kuihami dini ya Kiislamu. Walikaa huko pamoja na masahaba wengine. Baada ya hapo walirudi katika mji wa Maka, wakakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipotoka amri ya kuhama kutoka Maka kuelekea Madina, Saidina Uthman ibn Affan naye akahama kutoka Maka kuelekea katika mji wa Madina, na ndipo alipofia huko, ndipo akaitwa Dhinurain. Kwa mfano mmoja, lakini iko mifano mingi ya Saidina Uthman ibn Affan kwa kuitwa Dhinurain. Haya yanatukumbusha kwamba kwenda kuwatembelea ndugu zetu waliotangulia ni jambo ambalo ni bora mno na linatukumbusha mbali, na ndivyo jinsi ambavyo naamini sisi sote tuliofika hapa kwa ajili ya kumkumbuka shekhe wetu Shekhe Ramadhani, sote tumekwenda pale alipolala katika mji wake, tumekwenda katika eneo ambalo alilolala Shekhe Ramadhani. Hatukuingia ukumbini katika eneo hili la msikiti kwa ajili ya kumkumbuka yeye na kufanya dua, bali tumemsalimia kwanza, kisha baada ya hapo tukamwambia Shekhe Ramadhani, sasa tunakwenda msikitini, katika msikiti wako uliokuwa ukiufanyia kazi kwa ajili ya kukumbuka wewe shekhe wetu. Haya tumeyafanya. Umekwenda pale kwa Shekhe Ramadhani ukamwambia assalamu alayka ya Shekhe Ramadhani, amani iwe juu yako wewe Sheikh Ramadhani. Anta salafta, wewe umetangulia, wa nahnu bil athari, na sisi tuko nyuma yetu, tuko nyuma yako au tuko nyuma yenu. Nasalullaha lana walakal afia, namuomba Mwenyezi Mungu au tunamuomba Mwenyezi Mungu sisi pamoja na wewe atupe msamaha na tufungamanishe kwa mapenzi baina yetu sisi na wewe katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisail muslimina. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.